Kama ambavyo umetoka kuitazama hiyo video hapo, ni video ambayo Juma Lokole leo kuweza kuiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuambatanisha ujumbe ambao da mwenyewe nimebaki nikishangaa, mwenyewe nimebaki mdomo wazi. Sasa kama tunavyojua kwamba Juma Lokole ni mmoja kati ya mbea mkubwa, lakini ni team WCB, au sio? Yaani ni mbea, lakini umbea wake ni umbea ambao unakandamiza wasanii wengine alafu unaisifia WCB, au sio? Ni kama tu ambavyo walivyo mashabiki wengine. Ukimkuta mtu anashabikia labda Harmonize hawezi kumkubali Diamond, au sio? Ukimkuta mtu anamshabikia Diamond hawezi kumkubali Alikiba. Kwa hiyo hata huyu Juma Lokole pia naye yuko hivyo hivyo. Ni mtu ambaye anasupport wasanii wengine, lakini hasa vita inapokuja ni kwa Harmonize pamoja na Diamond Platnumz, au sio? Sasa Juma Lokole ameweza kuposti hiyo video kwenye ukurasa wake wa Instagram, alafu pale chini akaambatanisha na ujumbe ambao unasema kwamba tangu mwaka umeanza sijasikiliza nyimbo mbaya kama nilizosikiliza leo. Tangu mwaka umeanza sijasikiliza nyimbo mbaya kama nilizosikiliza leo. Anasema kwamba bora aimbe tu Kiswahili. Watu tunawaza corona, badala ya kufarijiana tunaletewa utumbo kama huu. Bora aigize movie tu. Anasema tangu mwaka umeanza yeye pale alipo hajasikilizaga nyimbo mbaya kama ambazo amezisikiliza leo. Na anadai kwamba bora aimbe tu Kiswahili. Watu wanawaza corona, badala ya kufarijiana tunaletewa utumbo kama huu. Bora aigize tu movie. Ni ujumbe ambao Juma Lokole ameweza kuandika na watu wamemtukana sana. So unajua tena, yani mtu kama amefanya tukio kubwa kama lile, au sio? Na amealika watu wengi kama wale, fudheni wewe tu mtu mmoja unasema kwamba nyimbo ambazo zimo kwenye hiyo album ni mbaya mno. Anasema kwamba kitu ambacho kimemkera zaidi ni Kiingereza, au sio? Kwamba Kiingereza ambacho amekitumia Harmonize kwenye zile nyimbo design kama yeye ndo kimemkera zaidi. Sasa comment ya kwanza hapa inasema kwamba unahangaika sana wewe mbwa. Wewe ulitaka mwaliko umenyimwa. Tanzania nzima sasa hivi ipo kimya, tunamsikiliza Konde Boy. Akaweka vimoji fulani vya kucheka. Anasema unahangaika sana mbwa wewe. Ulitaka mwaliko umenyimwa. Tanzania nzima siri imetulia, ipo kimya, inamsikiliza Konde Boy akifanya yake Mlimani City. Akaweka vimoji fulani vya kucheka. Comment ya pili hapa inasema kwamba wewe ni mbwa sana. Mbona wewe hutoi za kwako? Kuna mwingine akasema kwamba mnakwama sana. Anasema kwamba mnakwama wapi WCB? Mbona Konde Boy mnamsikiliza kimya kimya na mnajua kukosoa vitu vyake? Kumbe na wewe umejua kuna nyimbo mbaya eh? Unaona kwamba kuna huyu hapa anasema kwamba da, mnakwama wapi WCB? Yaani kumbe Makonde mnamsikiliza kimya kimya kwa chini chini, au sio? Si kwamba WCB jamani haimsikilizi Konde Boy, si kwamba Diamond hapati kitu ambacho kakifanya Konde Boy, na wala si kwamba WCB yote kwa pamoja haina taarifa kuhusiana na kitu ambacho leo Konde Boy au jana Konde Boy amekifanya. Hapana, kila mtu alikuwa na hiyo taarifa, au sio? Na ndio maana huyu hapa kwanza anasema kwamba Tanzania nzima sasa hivi ipo kimya inamsikiliza Konde Boy. Sasa huyu hapa anasema kwamba da, mnakwama wapi WCB? Kumbe na nyie mnamsikilizaga Konde Boy. Wanamsikiliza, kwa nini msimsikilize? Wanamsikiliza sana, wanamsikiliza mno. Mwingine anasema kwamba jamani jana sisi tulikuwa Mlimani City, hebu mtuache kidogo tumechoka. Kuna mwingine akasema kwamba da, kweli wewe ni shoga, ndo waga mlivyo. Kuna mwingine akasema kwamba hivi Diamond mara pap akifa leo utafanya kazi gani? Unaona, anamuuliza mara pap Diamond akifa leo utafanya kazi gani wewe? Unajua huyu Juma Lokole alishawahi kusema kwamba yeye pale alipo ni damu damu na Diamond, au sio? Yaani Diamond aanze yeye, afate yeye. Anasema Diamond aanze alafu afate yeye, au yeye aanze Diamond afate, lakini mpaka kifo ndo kitakachowatenganisha kati yake na Diamond. Kwa hiyo hapa anasema kwamba mara pap Diamond amekufa leo utafanya kazi gani? Kuna mwingine akasema kwamba subiri wewe pia uje uposti utopolo wako. Anasema subiri wewe pia uje uposti utopolo wako, sisi tupo bize, wewe endelea tu kufanya vitu vya kipumbavu. Kuna mwingine akasema kwamba hii vita haihitaji hasira, wacha tembo afanye kazi yake, atasikiliza hata yeye na mke wake kama kwako nyimbo zimekuwa ni mbaya. Na hili ndo tatizo letu sisi wa Bongo.
Nikijua tu cha kuombea maji, yani akijua tu Kiingereza cha kuombea maji, basi kila kona utasikia I don't care, I live my life, na Tanzania nzima watakujua unajua Kiingereza. Unaona kwamba anasema kwamba endapo nyimbo za Konde Boy zikiwa ni mbaya, basi atasikiliza hata yeye na mke wake. Sio mke wake Juma Lokole, no, atasikiliza Harmonize na mke wake endapo Juma Lokole akiziona nyimbo ni mbaya. Anasema pia na tatizo la wabongo ni kwamba wakijua tu kile Kiingereza cha kuombea maji, basi kila kona utasikia I don't care, I live my life, sijui ni nini. Unaona? Kuna mwingine akasema kwamba inauma sana, ile itabidi tu mzoee. WCB rest in peace. Unajua jana mimi bwana nilikuwa naangalia ile show live kwa kutumia kupitia TVE, au sio? Na niliangalia pale mwisho wa siku comment ambazo nilikuwa naziona pale watu wanaandika rest in peace WCB, rest in peace WCB, RIP WCB, RIP WCB. Sasa nikajiuliza, why wanaandika rest in peace WCB? Na maana kwamba Konde Boy ndo kaja na mapinduzi mpaka ya kuizima WCB kiasi hicho. Lakini watu wengi jana mashabiki wa Harmonize walikuwa wanaandika hivyo, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba acha roho mbaya, mchawi wewe. Unaona, kuna mwingine akasema kwamba utakufa. Mwingine akasema kwamba imeisha hiyo, watu tuna stress za corona alafu mtu anatuchanganyia news. Unaona, huyu pia maana yake pia amemsupport Juma Lokole, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba Mavi wewe huna jipya. Kuna mwingine akasema kwamba kila mtu na wakati wake bwana. Jamani, mwacheni makonde wa watu, ni wakati wake huu. Kuna mwingine akasema kwamba kila nyimbo utasikia I wanna. Kwamba kila wimbo kwa Harmonize mle utasikia I wanna. Kuna mwingine akasema kwamba nenda, anasema kwamba acheni hilo jamani. Kuna mwingine akasema kwamba sijaona cha ajabu mimi. Kuna mwingine akasema kwamba jamani, mimi wimbo wangu pendwa ni anasema ambao amemshirikisha Burna Boy, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba huo ni wivu tu, meza wembe. Kuna mwingine akasema kwamba acha wivu wewe. Kuna mwingine akasema kwamba mi Makonde tu, tembo atakuwa ni yeye tu. Unaona? Kuna mwingine akasema kwamba sawa, ila demu wako atazipenda tu nyimbo za Harmonize hata kama zikiwa mbaya. Kuna mwingine akasema kwamba sikujua kama album launch ya dada yetu Harmonize ilikuwa da, watu wanadharau. Eti sikujua kama album launch ya dada yetu Harmonize ilikuwa ni leo. Kuna mwingine akasema kwamba da, kweli wabongo ni wanafiki sana. Kuna mwingine akasema kwamba pumbavu wewe Juma. Kuna mwingine akasema kwamba chuki humchoma anayehifadhi, au sio? Ya kwamba chuki humchoma ambaye anahifadhi. E bwana, comment za watu ni nyingi sana ambazo wameonekana kuzitiririsha hapa na nyingi zinaonekana kukerwa na kitu ambacho Juma Lokole kuweza kukiposti, au sio? Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingine.